Kwa hiyo kwa daladala utaona kilomita zilizozidi 10 imeongezeka shilingi 100 ambaye ni asilimia 20. Kilomita 11 hadi 15 imeongezeka shilingi 150 ambaye ni sawa na asilimia 27.3. Kilomita 16 hadi 20 imeongezeka shilingi 200, ni sawa na asilimia 33.3. Kilomita 21 hadi 25 imeongezeka shilingi 200 sawa na asilimia 28.6. Kilomita 26 hadi 30 imeongezeka shilingi 250 sawa na asilimia 29.5. Kilomita 31 hadi 35 imeongezeka shilingi 300 sawa na asilimia 30 ya nyongeza, na kilomita 36 hadi 40 imeongezeka shilingi 300 sawa na asilimia 27.3. Hizi kilomita za 300 300 ni zile zinakuwa ndefu kidogo, na ukiangalia kuna ile idadi ya safari na njia inakuwa, yani mtu anakuwa kwenye foleni muda mrefu, inaweza kuonekana imeongezeka sana, lakini hii ndio ile inayosababisha watu kukatisha ruti. Anashusha sasa tumefika, alafu mara anabadilisha. Sasa nikulipe 1400 usinifikishe safari yangu ya kilomita 40, itakuwa na shida. Utatupigia zile namba zetu tulizokupeni. Kwenye mabasi yaendaye mikoani au tunaita masafa marefu, kulikuwa na aina mbili, hii njia ya kawaida, daraja la kawaida, lakini pia kuna daraja la kati. Kwenye daraja la kawaida kuna njia ya lami na njia ya vumbi. Kwenye njia ya lami nauli za sasa ni shilingi 41 na senti 29. Hii nauli mpya inakwenda shilingi 48.47 sawa na nyongeza ya asilimia 17.39. Kwenye vumbi, njia ya vumbi, nauli ya sasa ni shilingi 51.61 inakwenda 53.32 sawa sawa na nyongeza asilimia 3.31. Na hapa barabara nyingi hizi sasa hivi TARURA wamezirekebisha, kwa hiyo tofauti huwa ni ndogo sana. Kwenye la kati sasa, lile ambalo ndo waliletea maombi hasa, ambaye kiwango cha chini ilikuwa asilimia 47. Hii tumepiga hesabu zetu tukaona itatoka shilingi 56.88 kwenda shilingi 67.84 ambaye ni asilimia 19.27. Na hizi nauli sasa zina tozo za LATRA ndani yake ya asilimia 0.5. Sasa baada ya hilo tuliwasilisha haya maamuzi ya bodi ya ukurugenzi ya LATRA wizarani kwa maana ya utawala bora.